Katika Uchumi Zoni, wakulima wa choroko na zao la dengu katika vijiji vya wilaya Magu mkoani Mwanza wao wametahadharishwa kuwa makini na baadhi ya wanunuzi wasio waaminifu ambao wamekuwa wakitumia umaskini wao kuwalipa bei ndogo isiyoendana na bei ya soko kwa lengo la kuwahujumu wakulima hao. Taarifa ya Sara Onesmo inasomwa na Hussein Mihayo.
Ni katika kijiji cha Kabila wilayani Magu mkoani Mwanza. Wananchi wa eneo hili wengi wao ni wakulima ambao wanajishughulisha na kilimo cha dengu na choroko. Kilio kikubwa kwa wakulima hawa, wanalia na suala la mfumo wa ununuzi unaofanywa na wanunuzi wanaokuja kununua mazao hayo kwa wakulima.
Sisi wakulima tufungue akaunti, na baada ya kufungua akaunti pesa zitakuwa hazipo. Ina maana pesa ambazo zinatarajiwa kuja ni zile za kilo 2, kilo 3. Sasa na mimi na shida na zile hela kwa sababu nimelima, nimesumbuka mwaka mzima.
Shilingi ngapi sasa tujaijua. Tuombe tuelekeze sasa kwamba AMCOS watakuwa wananunua bei kadhaa kwa mkulima. Sawa. Ili kusudi tuielewe.
Mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wilaya ya Magu, Godfreda Masare, akatoa onyo kwa viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi AMCOS kuacha tabia ya ubadhirifu wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mazao hayo.
Hizi fedha ni kwa ajili ya ununuzi wa choroko na tusiende tena kufanya matumizi mengine ambayo sio mwafaka wa hili zoezi. Nafikiri wote tumeshapeana elimu hiyo, tuombe kiasi ambacho tunaenda kukitumia kwa lengo lililokusudiwa.
Kufuatia malalamiko hayo ya wakulima, mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Philemon Sengati amewataka viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi AMCOS pamoja na wakulima kuuza mazao hayo mfumo wa bei elekezi ya serikali ili waweze kunufaika na kilimo hicho.
Huu mfumo umeshaanza kufanya kazi na una tija kubwa sana. Niombe mwe mabalozi kupinga kwa namna yote ile propaganda zinazofanywa na hawa walanguzi ambao wamepitia jasho letu kwa miaka nenda rudi kutunyonya, na wengine wamekuwa matajiri mabilionea. Tukatae kata kata kuuza choroko zetu kwa hizo bei wanazotupatia za shilingi 600, 700, 800.
Kweli. Mbuya yuko hapa kukupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolo, hii ni Habari Clouds.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.